Unafungaje mlango saa hizi bana? Bei. Wewe unafungaje mlango saa hizi bei? Bei unafanya nini? Kwani mtindo mbaya? Wewe sasa hivi tabia yako imekuwa mbaya mbaya. Sasa unafungaje mlango saa hizi? Hebu nifungulie bwana mimi. Ah, sia, subiri hao matatizo. Tena atakaozauliwe hapo hata usiku hivi. Lakini haiwezekani.
Lakini unajua ni kitu unajua Black, hayo huyu unachokifanya sio kitu kizuri.
Mimi najua nini? Mimi bwana.
Nisikilize kwanza Kabuto. Unajua unachokifanya unajua sio kitu kizuri. Alafu unajua majirani hapa. Hivyo unapopaza sauti inaonekana kama mimi ndiye sina akili ujue. Umeelewa?
Sikiliza bei. Hapa kwangu, hapa kwa majirani.
Hapa kwako wewe.
Sasa mimi nani ananipangia? Nani ananipangia?
Unajua majirani ndio watakutupa msaada itapotokea na shida yoyote hapa.
Hizi dharau hizi. Kwa hiyo kama majirani watakuja kutupa msaada, wewe ndio unafanya upumbavu ndani.
Yule mimi sio mtu wangu na yule mimi sio wote kama nilivyokuelezea hapo.
Wewe sikiliza wewe. Wewe mimi wewe ananihusu.
Sawa, akuhusu, lakini unajua huyu ni binadamu kama vile binadamu mwingine. Tofauti ni jinsia tu hapa.
Wewe sikiliza. Sasa hapa mimi kwangu mimi.
Sawa, natambua kwako wewe, lakini na mimi kwa akili yangu siwezi kuchukua mwanamke kumuingiza humu ndani.
Kwa hiyo wewe ungekuwa mimi wewe ungekubali. Mimi wewe unadharau na mimi nakwambia kila siku unadharau. Na unawadhalilisha watu wote wenye ndevu kwamba nao pia wanadharau. Wewe toa mimi nimekupakata mwenyewe wewe unanizidi akili. Jinga la nusu wewe. Mtoto mdogo unakuwa wewe. Wewe unajua. Sisi tumezaliwa enzi hizo tunang'atia dagaa mara tatu. Wewe unang'atia dagaa wewe.
Pole sana binti. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Mwana, natokea mtaa wa pili kutoka hapa.
Kitu gani kilichokusibu mpaka ukafikia hatua kutoka huko unakimbia na kuingia ndani kwetu?
Kuna vijana wawili walikuwa wananikimbiza na sura zao ngeni sijawahi kuwaona.
Kwa hiyo wao walikuwa nakukimbiza tu bila sababu yoyote.
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa wanahitaji kitu gani, kwa sababu simu kubwa sina, pesa sina, kwa hiyo hata sijajua walikuwa wanataka kitu gani kutoka kwangu.
Hao vijana wawili umewafanyia jambo gani iliyofikia hatua kuwakera mpaka kukukimbiza wewe?
Labda lengo lao lilikuwa wanataka kunibaka. Sijajua walikuwa wanataka nini.
Hapo ipo hivi. Unajua hawa vijana wa siku hizi kiukweli wana shida sana. Wakishapata tu vikali vyao, mimi nasema wakishautwika tu na wakipata misigara yao ubwege, basi akili zinawaruka. Yaani siku hizi wanawake mbona ni rahisi sana eh? Kuoa rahisi, mahari rahisi. Unaweza tu ukaongea vizuri na mwanamke ukakaa naye ukafunga naye hata ndoa ya kiserikali. Wewe unasema ukiishi na mwanamke si miezi 3 miezi 2 ameshakuwa mkeo kiserikali. Sasa mpaka ifikie hatua kuporoma manjiani, umewapigia kelele za wizi, umekuja umechoma moto, umekufa. Watamlaumu nani? Lakini unasema vipi? Kwenye mengi kuna wengi. Labda kipo alichokuwa nakikusudia kwako. Basi sawa, mimi nikuombe kitu kimoja. Naona hali imeshakuwa shwari na nimepita kila kona kama ulivyoniona. Sikuwahi kufanikiwa kumuona hata mtu mmoja aliyekuwa anakukimbiza. Kwa hiyo nina maana ya kwamba waweza rudi nyumbani sasa ili ukawatoe shaka ndugu jamaa na marafiki. Yawezekana sasa hivi wanakutafuta.
Sawa, lakini mimi moyo wangu bado una wasiwasi sana.
Mimi siamini kama wasiwasi wako ndio malazi yako. Umemwona yule kaka yangu alikuwa tunaongea naye pale ndani? Yule ni Koftedi, ni komtawa katika huu mtaa au mitaa hii. Anajulikana kila kona Anajulikana kila njia panda, anajulikana kila ubanda. Kwa hiyo baada ya wao kukuona wewe umeingia humu ndani, wanajua moja kwa moja ni mtu wa humu ndani. Hawezi tena kukufuatilia. Nenda tu nyumbani.
Basi sawa kakaangu, mimi nashukuru, asante kwa msaada wako. Ngoja niondoke zangu.
Asante, na mimi nashukuru.
Haya, sawa, tutaonana wakati mwingine. Kaka,
Ah, wewe tena. Mwana. Dakika mbili tu jina lako nimeshaanza kulisahau. Ah, umesahau nini tena?
samahani kakaangu, naomba unisaidie.
Ina maana baada ya kutoka hapa umekutana tena na watu.
Kakaangu, sina pa kukaa, naomba unisaidie nije kuishi kwako. Kiufupi nahitaji msaada wako.
Huna sehemu ya kukaa.
Ndiyo.
Wewe si ndio unaniambia unakaa mtaa pili tu hapa. Leo hii tena huna sasa sehemu ya kukaa.
Ni kweli wazazi wangu walishafariki, nilikuwa naishi na shangazi.
Mwana, labda nikwambie kitu kimoja. Hata mimi unaniona hapa, sina baba, sina mama. Ila nayemtegemea sasa ni mama yangu mdogo tu na huyu kaka yangu aliyenihifadhi hapa. Sasa nikichukua jukumu la kukuchukua wewe na kukusaidia kukuweka humu ndani, hivi kweli italeta picha mzuri kwa simu kwa mtu ambaye ananisaidia?
Sawa kakaangu, hata kama uwezo wa kuniweka hapa hauna, nitafutie tu sehemu nikakae tofauti na hapa.
Mwana, unaamini una tabia mzuri?
Hapana,
Unanihakikishia?
sina tabia mbaya, maana sina pa kukaa kabisa, maana wazazi wangu kwao ni mkoani, na hata sidhani kama hao ndugu zangu waliobakia mpaka sasa watakuwepo. Kwa hiyo sina ndugu mwingine. Tafadhali kakaangu, naomba msaada wako, nisaidie.
Ingia ndani.
Sawa.
Nisubiri hapo nakuja. Mamdogo, mamdogo. Blaza, unakaa hapa. Nakuja eh? Usiwe na kufungia kama nenda kuwafuata wale watu, mimi hata siwatambui, ila nakuja kwa ajili ya msaada wako. I swear to God. Huyu mwanamke ana shida sana.
Shangazi! Shangazi! Samahani bwana, mimi hata siingii ndani.
Karibu.
Ah, sawa.
Karibu.
Ah, asante shangazi.
Za huko.
Nzuri lakini sio sana. Shangazi, mimi nimekuja. Tabia ya Bei sasa hivi imebadilika. Anakoendea kubaya. Bei sasa hivi amediriki kuingiza wanawake ndani, kitu ambacho mimi nilishamwambia haparuhusiwi. Lakini jinsi siku zinavyozidi kwenda, sasa anaendea kubaya zaidi. Ina maana kwamba anaendea kunidharau. Kwa sababu Bei sasa hivi amefikia hatua ya kuingiza wanawake ndani, kitu ambacho pale ndani mimi nilikataa.
Lakini hapo mwanzo hajakuwa hivyo.
Ni kweli binadamu si anabadilika kutokana na mazingira. Mimi nafikiri sasa hivi ndio tabia yake ambayo ndio amebadilisha sasa hivi. Hapo mwanzoni hakuwa na tabia kama hii.
Lakini hizi siku za karibuni, sasa mbaya zaidi kamuingiza mwanamke kwenye chumba ambacho mimi na yeye tunalala. Alafu namuuliza maswali ananiambia kamsaidia. Unamsaidiaje mtu ambaye humfahamu? Akija akitufia ndani? Sasa shangazi, mimi ninachokwambia, ukikutana na Bei mwambie hivi, pale nyumbani amtoe yule mwanamke wake. Na kama hatomtoa yeye na yule mwanamke wake wote mimi nitawafukuza.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitamwita niongee naye.
Naondoka.
Wewe Tuse. Tuse, Tuse. Hebu nikoje kwanza. Vipi?
Unasemaje?
Sasa ndio unafanya nini sasa? Tuse. Wallahi macho yako yamekudanganya. Umedanganywa na macho yako. Kile ulichokiona siko unachokitafsiri.
Hey, usinifae mimi ni mtoto mdogo sawa? Usinifae macho yangu anaweza kudanganya. Tena koma, naenda kaendelea na mwanamke wako.
Ina maana mimi nimekosa akili vipi kuchukua mwanamke kumleta afu tambua chumba kile sio changu cha kaka yangu. Eh? Mimi ndio maana nakufuata nakuja kwako, sio pale nyumbani kwa sababu namheshimu ndugu yangu yule.
Ndio nalijua sasa hivi.
Tuse.
Hivi nilichokiona nataka nikifurahie.
Umeona nini Tuse? Macho yako yanakudanganya.
Una mimi sina akili. Sasa endelea naye.
Hebu Tuse, hebu.
Niache mshenzi wewe.
Tuse.
Hivi mama, Bei amekuja nyumbani kwetu kunichumbia au kunizalilisha?
Kwa nini unaongea hayo yote?
Mama, nimemwona Bei kwa macho yangu akiwa na mwanamke. Tena isitoshe Bei anatoka chooni, mwanamke anaingia. Najua nini kitakuwa kimeendelea.
Yaani hicho unachoniambia siwezi nikakukatalia na siwezi nikakuona wewe mnafiki kwa sababu Bei pale anakaa kwa kaka yake. Umeona? Na kama anakaa kwa kaka yake, yeye anapata ujasiri gani kuingiza mwanamke katika chumba cha kaka yake?
Mama, Bei ananizalilisha. Nilimpenda mwanao na imefikia hatua mpaka nikakubali anichumbie ili tuweze kufunga ndoa. Ona leo anachonifanyia.
Usiongee hayo yote, najua una hasira sana. Najua unaumia kwa kitu ambacho wewe umekiona, lakini sitaki uyaongee hayo. Tuse mwanangu, najua unaumia sana, lakini usijali, mimi nitamwita Bei, nitazungumza naye. Umenielewa?
Mama, zungumza naye, nampenda sana Bei.
Basi nyamaza, wala usilie. Yataisha haya. Umenielewa?
Hiyo zama. Nimetoka kumfumania Bei.
Umemfumania?
Wewe unatutania wewe. Tena nimemkuta Bei anatoka chooni na mwanamke anaingia. Hivi kwa mnavyoona, nini kilichotoka kuendelea?
Pole sana rafiki yetu.
Lakini mbona mahusiano yenu wewe na Bei yalifika mbali? Na kama amekufanyia hivi, basi amekukosea sana.
Na isitoshe familia zenu zinafahamiana. Yaani familia yako inafahamu familia ya Bei na familia ya Bei inafahamu familia yako. Kwa nini nakufanyia mambo kama hayo?
Wanaume ni viumbe dhaifu sana. Yote hayo Bei kasahau na kuweza kuwa na mwanamke mwingine.
Pole sana rafiki yetu. Lakini si tunakushauri kama marafiki zako, usichukue maamuzi ya haraka haraka. Hebu jaribu kuchunguza ili ujue kwa kina kweli ni mwanamke wake au la.
Ni kweli kabisa anachosema hiyo, kwa sababu pale wanaishi watu wawili. Pengine wewe mwanamke unamtania wewe, labda ni mwanamke wa kaka yake. Kama ikushinda pia unaweza kwenda hata nyumbani kwao, au ulishafanya hivyo?
Kwa mama yake nishaenda. Pia amesema atamuita ataongea naye. Ila nikaona nije kuwashirikisha na marafiki zangu ili kunipa wazo lililokuwa sahihi.
Pole sana shoga yetu, lakini kama alivyosema yu, yani hapo unatakiwa ukae tu na Bei, mkae muongee vizuri. Pengine unafikiria tofauti.
Basi sasa nimeelewa. Na ndio maana napenda sana. Nitalifanyia kazi.
Ah, shoga yetu.
Shangazi. Shangazi. Samahani bwana, mimi hata siingii ndani.
Karibu.
Ah, asante.
Karibu.
Ah, asante shangazi.
Za huko.
Nzuri lakini sio sana. Shangazi, mimi nimekuja. Tabia ya Bei sasa hivi imebadilika. Anakoendea kubaya. Bei sasa hivi amediriki kuingiza wanawake ndani. Kitu ambacho mimi nilishamwambia haparuhusiwi. Lakini jinsi siku zinavyozidi kwenda sasa anaendea kubaya zaidi. Ina maana kwamba anaendea kunidharau. Kwa sababu Bei sasa hivi amefikia hatua ya kuingiza wanawake ndani. Kitu ambacho pale ndani mimi nilikataa.
Lakini hapo mwanzo hajakuwa hivyo.
Ni kweli binadamu si anabadilika kutokana na mazingira. Mimi nafikiri sasa hivi ndio tabia yake ambayo ndio amebadilisha sasa hivi. Hapo mwanzoni hakuwa na tabia kama hii. Lakini hizi siku za karibuni, sasa mbaya zaidi kamuingiza mwanamke kwenye chumba ambacho mimi na yeye tunalala. Alafu namuuliza maswali ananiambia kamsaidia. Unamsaidiaje mtu ambaye humfahamu? Akija akitufia ndani. Sasa shangazi, mimi ninachokwambia, ukikutana na Bei mwambie hivi, pale nyumbani amtoe yule mwanamke. Na kama hatomtoa yeye na yule mwanamke wake wote mimi nitawafukuza.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitamwita niongee naye.
Naondoka.
Yu, unajua Tusi alikuwa anakuja nyumbani na muda ambao mimi natoka chooni na yeye namuona anakuja nyumbani, lakini kwa tukio aliloliona moja kwa moja tafsiri yake inaonyesha kwamba yule mwanamke mimi ni mwanamke wangu. Nimemfuata Tuse kila napombembeleza, yani imefikia hatua mpaka amenipiga na amekasirika na matusi, amenitukana, ameondoka. Alafu natambua fika ya kuwa mimi nampenda sana Tuse na sipendi kumuuzi. Alafu mimi siwezi kuchukua mwanamke kuingiza mule ndani kwa sababu kile chumba sio changu. Mimi nimehifadhiwa tu pale na kaka yangu. Ndio maana napofikia tu mimi naye kukutana, tunatafuta sehemu maalum kwenda kukutana. Sasa ombi langu, nenda kaongee na rafiki yako, jaribu kumwelekeza ili apate kuelewa haya mambo yaishe. Mimi sijazoea kuishi mbali na yeye.
Sawa shemeji yangu, mimi nimekuelewa. Nitajaribu kukaa naye chini, nitaongea naye na naamini atanielewa. Lakini mi Tusi alishaniambia situation yote iliyotokea kwamba wewe amekufumania na mwanamke nyumbani kwa kaka yako.
Na alivyoniambia nilishangaa kwa sababu shemeji yangu nakuamini na najua fika tabia zako.
Yaani wallahi billahi, yani hapo ukisema kweli wallahi wallahi, yani hapo ana yani da mimi si nikwambie vipi utaniamini hiyo. Haki ya Mungu, yule mwanamke kiukweli mimi hata ilikuwa kumgusa bure sijai kumgusa. Yule mwanamke alikuja pale kuomba tu msaada. Na ndio utu wangu mimi labda ndio unaweza kunisababishia mambo kama hayo madhara. Lakini kiukweli mimi mwanamke sio mwanamke wangu na wala kakaangu sio mwanamke wake. Sababu hapa tuna vita kati ya mimi na kakaangu kuhusu yule mwanamke. Sasa ingekuwa mwanamke wangu kweli jamani, hivi kweli mimi namchukua mwanamke nampeleka pale kweli? Basi wewe kajaribu kuniombea ombea itakavyokuwa uje unijulishe.
Sawa shemeji yangu, mimi nitajaribu kadri ya uwezo wangu. Lakini jua fika, Tuse amekasirika.
Wewe kaongee naye itakavyokuwa atakuja kuniambia, sawa?
Sawa. Basi ngoja mimi nikuache.
Ah.
Sawa shemeji yangu.
Basi mimi nakuamini. Haya. Nimekuja kusikiliza wito.
Bei mwanangu, mimi nimekuita, kakako alikuja hapa.
Yaani nilijua tu. Nilijua tu. He? Kaja na jipya gani?
Amekuja analalamika na vitendo ambavyo wewe unavyomfanyia. Amekuja analalamika, wewe kazi yako ndani umeoa, unaingiza wanawake. Bei, hebu kumbuka mle ndani jinsi mnavyoishi wewe na kaka yako.
Mama mdogo, naomba nisikize kitu kimoja. Kaka ni mtu mzima na ana akili zake timamu kabisa. Ila upungufu wa akili unakuja baada tu ya kupata vikali vyake.
Bei, tunamjua kaka yako ni mlevi sana. Ni mnywaji mzuri tu wa pombe. Lakini hawezi kuja kukulalamikia wewe malalamiko kila siku ya mtu mmoja tu. Inafika siku ya tatu tena leo. Eh? Hii sasa imefika mara ya tatu anakuja kukushtakia wewe.
Mama mdogo, siwezi kuipa nafasi ya akili fupi tawali akili ndefu hata siku moja. Mimi narudia tena, siwezi kuchukua mwanamke kumuingiza chumba kilichokuwa sio changu. Ilitokea tu ni hali ile dada kutoka kuwa kwenye matatizo na akaja ndani ghafla. Na baada ya kuchunguza kweli nilijua, nimeona yule dada kweli alikuwa anakimbizwa na watu.
Hivi kwa haraka haraka wewe unaweza ukaamini hivyo ambavyo wewe unavyoelezea? Mtu anakuja anakuta mpo ndani jinsia mbili tofauti. Mfano ile swala linakutokea wewe unaweza ukaamini?
Yule mdada anataka msaada, afu msaada wenyewe mimi sikuweza kufanyaje, kukosa jinsi ya kumsaidia. Kwa sababu kwa jinsi alivyokuja kaja tu ghafla. Na kweli kuna watu walikuwa wanamkimbiza na sikujua walikuwa wanamtakia kitu, yani walikuwa wanamkimbizia kitu gani. Nilikuwa napata ujasiri wa kumfukuza kama sikumsaidia kwanza. Anazingua sana. Haki ya Mungu anazingua. Ila kwa tabia anayofanya mwanao kikweli mimi sijapenda, yani sijaipendezewa nayo kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo mdogo nataka mimi nifanyaje sasa hapa?
Sasa nisikilize. Huyo mwanamke yupo?
Huyo mwanamke yupo.
Kama wewe una lengo la kumsaidia, nenda kamchukue mlete humu ndani kwangu.
Yaani nimletee hapa.
Lengo lako si kumsaidia?
Lengo ni kumsaidia na si vingine.
Imradi sitaki kero baina wewe na mwenzio mkakaa mkagombana, mkakosa amani, sitaki.
Sawa, mimi nimekuelewa mama mdogo. Ninaenda kumchukua nitamleta hapa. Ila naye mfikishie salamu zangu. Yaani akijisikia ana hela ya pombe mimi asinifuate. Mimi naenda kumchukua.
Tayari.
Tuse shoga yangu. Kama una kumbukumbu, nilikwambia kwamba usichukue maamuzi haraka haraka kabla hujachunguza. Nimekutana na shemeji Bei hapo mtaa wa kati. Ameniambia kwamba yule mwanamke ambaye ulikuwa unamwaza wewe ni mke wake, sio demu wake wala sio mke wake. Ni mwanamke tu amempa msaada. Kwa hiyo nakuomba rudisha moyo wako nyuma ili uendelee na Bei.
Hiyo shoga yangu.
Sijawahi kukupinga hata siku moja. Na pia Bei amekwambia kwa yule mwanamke sio mwanamke wake. Sawa, nimekubali. Sasa mimi nataka Bei haje kunifikishia taarifa mwenyewe. Maana hapa amekwambia wewe peke yake. Lakini jambo zuri angekuja kuniambia mimi mwenyewe niweze kumuelewa kuliko kutuma wewe na kuja kuniambia mimi.
Tusi, kumbe shida ni kukuaminisha. Basi hilo limeisha. Mimi nitamfuata, nitamwambia kwamba aje muongee face to face.
Hilo ndo jambo ambalo limebakia. Vipi, mbona hujaja na Zamu? Maana sijamuona na siku ya pili.
Zamo yupo.
Ndo kamwambia na wewe shemeji yako aje hapa anieleze mwenyewe mwenyewe, anapenda mahusiano yetu yaendelee. Ila basi tu kwa ajili mikanganyiko kwa binadamu ni kawaida.
Yaani mimi ninavyopenda wewe na Bei. Yaani akitokea tena kidudu mtu mwingine akaja kuharibu, tadili naye.
Na kwa hili bora niolewe tu mapema. Poa basi, salamu zimefika rafiki yangu. Nawapenda sana.
Sawa, tunakupenda pia.
Malumbano, mambo vipi?
Shega.
Poa bwana.
Niambie.
Poa. Sema nini Malumbano? Ujue mi Bei ananisumbua sana rafiki yangu.
Bei.
Yani Bei anachukua jukumu kabisa, yani anachukua demu afu anafungia geto rafiki yangu.
He? Bei huyu mdogo wako?
Bei huyu huyu unamjua wewe mdogo wangu yule.
Basi ni jambo la kushukuru. Yaani kama amepata maamuzi na akili timamu ya kuchukua mwanamke na kumuoa, hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Mashallah.
Sema Malumbano nawe kama vile hujanielewa. Nisikilize Malumbano. Tatizo sio Bei kuoa au kufungia geto. Tatizo kile chumba. Kwanza pale ni kwangu mimi. Umenielewa? Alafu kile chumba naishi mimi na yeye. Yeye anakujaje na demu mule ndani, mimi nitalala wapi?
Hapo kuna chumba kimoja hapo kakosea. Sasa itakiwa umpangie chumba kingine. Au wewe unaonaje?
Kwa hiyo sasa nipige ua, ina maana Bei dharau zake ni demu kumleta mule ndani alafu chumba cha kwangu mimi. Umenielewa?
Kweli.
Sasa anafungiaje hapo Malumbano? Hebu nishauri dogo, mimi nifanye nini?
Sasa cha msingi wewe twende hivi kwa Ndunguru. Si umeelewa? Tukaongeze vitu. Alafu hapo tunaamini kabisa tutakuwa tushatoa aibu. Au unasemaje?
Sawa, sawa. Ila sasa kitu kimoja ngoja nikwambie. Turudi huko kwa mama Nipe kwanza. Kule kuna chenchi yangu jana mimi niliacha.
Nisikilize nikwambie. Mama Nipe yao leo kati ya maji. Sasa twende kwa Ndunguru.
Sasa kule kuna chenchi yangu tunafanyaje?
Twende.
Tupitie kule chenchi tuchukue hela twende zetu kwa mama Ndunguru kule.
Basi shega.
Haya poa.
Baridi.
Upo kimya sana mwana. Na tumetoka ndani umesema kuna kitu nataka uniambie. Sababu umepigwa na butwaa sasa.
Ni kweli kabisa, kuna jambo nataka nizungumze na wewe. Unajua baba yangu na mama yangu baada ya kutangulia mbele za haki, mali zote alikabidhiwa shangazi yangu. Yeye ndo alikuwa msimamizi wa mali zote. Baada ya hapo tumeishiishi, ikatokea shangazi yangu anataka kuuza zile mali pasipo mimi kunishirikisha. Nawashukuru sana madalali.
Maneno mengi. Yes. Ile nyumba yenu inauzwa. Shangazi yako anauza ile nyumba. Anauza milioni 50. Na dhamira sisi madalali tunakula milioni 20, milioni 30 itarudi mikononi mwake, yeye ndo atajua anawagawia. Kwa hiyo sasa target za shangazi yako sizielewi, na ndio maana nimeamua bora nikuite ili nikwambie hiyo siku.
Yaani dalali unataka kuniambia shangazi yako anataka kuuza nyumba yangu kwa bila mimi kunishirikisha, si ndio?
Hilo la kuuliza. Hilo la kuuliza. Kwa sababu ilipofikia sasa hivi imefikia 80%, bado 20 tu bosi kuja na mpunga kuweka mezani.
Huyu shangazi yangu ndo ana roho ya kinyama kiasi hiki. Yaani wazazi wangu mimi wapambane, waniachie urithi, bado yeye anataka kunidhulumu mali zangu jamani kweli.
Okay. Lengo ni bosi akija, ile hela ikipatikana lazima itapitia mikononi mwangu. Na ikipitia kwangu na kukabidhi wewe. Sawa? Alafu wewe sasa utajua namna ya kumanage. Na hiyo siku ukikabidhiwa hiyo hela usilale pale nyumbani, kwa sababu shangazi yako kashapanga kila aina ya mbinu kukudhulumu.
Basi dalali usifike hata mbali. Yaani kwanza hapo penyewe nashukuru kweli ulivyonipa hizo taarifa.
Basi haina shida.
Yaani kitu ambacho mimi ninachokiomba hiyo siku ikifika, naomba dalali usiniangushe kwa hali yoyote, endelea kuomba.
Ngoja. Siwezi kukuangusha, yani mpaka na kushindikisha juu ya hili kwamba nina nia njema na wewe. Sipendi kudhulumiwa, sipendi udhulumiwe. Sawa, tusipoteze.
Na mwenyekiti wakaja kuniambia. Ndipo nilipouza zile mali nikapata pesa. Shangazi yangu akanitumia vijana na ndio wale walikuwa wananikimbiza siku ile. Mimi nilichokifanya nikachukua zile pesa nikafika sehemu nikazificha.
Ushaelewa? Yule mtoto mdogo, si umeelewa? Na wewe ushaikuona wapi?
Twende.
Eh? Mtu mzima anatishiwa yao. Wewe ushaikuona wapi?
Kwanza mtu mwenyewe haogopi, unajua nyau?
Tume.
Ah, sasa wewe nyanyuka bwana. Unajua nyau? Nyau ang'ata. Sikiza bwana. Nawazo malumbano.
Sana kusikiliza.
Sasa leo ni siku ya ubaya.
Ubwela. Ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Iwe ni mtoto mdogo, si umeelewa?
Ndio.
Na siku zote mtu mzima atishii nani?
Ndio.
Sasa yule dogo dawa yake ni moja tu. Tunachokifanya tunakwenda hapa kumbaka.
Wewe ni haya, kama utaenda kumbaka usimbake ndugu yangu bei. Utalipa tabu kununua udongo.
Sawa, nambaka kidogo.
Yule mimi ndugu yangu.
Ndugu yako.
Ndio.
Nilikuwa nimesahau.
Wewe utambaka yule demu.
Sawa, kwa kilulu.
Sasa wewe ndugu yangu umenitemea pombe au umetoa kidudu?
Kulikuwa na mdudu samani.
Hebu angalia katoka.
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 Angalia kimetoka.
Katoka.
Sawa.
Toka.
Hapo sawa.
Sasa kwa hiyo tunafanyaje?
Kila kitu kipo sawa. Sasa hapa cha kufanya, tusiwe kama hatunywi pombe.
Bali ndio.
Ndio.
Na sisi hatunywi pombe. Yaani sisi tunakunywa mkojo wa nguruwe.
Ndio.
Yaani mkojo wa nguruwe ni mkojo ambao umebarikiwa.
Sawa.
Kwa hivyo ambavyo sisi tunakunywa vimebarikiwa na kuthibitishwa na TBS 5.
Sasa sikiliza. Sikiliza. Mimi hapa takuwa twende na sheria hivi.
Ndio.
Mimi hapa naenda kwa shangazi yake, kwa shangazi yangu, mama yake Bei, kumpa taarifa kwamba leo ni siku ya ubaya ubwela.
Sawa. Ubwela
Wewe nenda kajiandae. Tatu, let's go. Twende.
huku sasa wangu sana baadaye.
Wewe umesema naenda kuvuta nini mimi?
Yaani hapa naenda kuongezea na nini banki.
Lakini usije ukalala.
Haina noma, usijali. Mimi najua mtu kiasi unalaliwa na mimi kulaliwa sitaki.
Haya, poa. Umesikia?
Basi sawa.
Sasa excuse go. Mimi naenda huko.
Haina noma. Mimi hapa nina kuongezea na bangi.
Okay, let's go.
Yaani wewe mtoto mdogo anaita dharau. Yaani mimi angeniruhusu tu.
Ningekwenda kumbaka yule, na mimi ninavyopenda kubaka ningemnyoosha. Haiwezekani mtoto mdogo analeta dharau. Eh? Huyo mtoto mdogo unaleta mwanamke kwenye nyumba ya kakako, hizo si dharau hizo? Alafu wewe ni
Shangazi! Shangazi we! Ah, unisikie. Shangazi!
Sasa kulikoni na mipombe hiyo?
Nisikilize shangazi. Mimi kuongea kila siku sipendi. Bei mimi ananikosea.
Mimi saa nyingine mnanichosha. Inafikia hatua sasa mnaniumiza hata kichwa. Eh? Bei kaja hapa si nimemwambia mimi yule mwanamke amtoe.
Sasa nakwambia kabisa. Kitakachomtokea Bei usije kunilaumu.
Hebu nisikilize kwanza. Sasa huyu kalewa. Yule naye Bei naye mkorofi. Akienda kwa akienda kuumizana jamani. Ah. Mtu hunywi maji akakutua kila siku ugomvi wao tu, kila siku ugomvi wao.
We Bei! Bei! Sasa wewe kwambia ubaya ubwela leo. Wewe unajifanya unadharau.
Sikiliza kwanza. Sikiliza. Usiropoke, unaharibu utaratibu. Nakwamba usiropoke.
Usiniletee mambo yako ya ujinga.
Nisikilize basi kwanza. Nishakwambia neno kama hata siku moja mimi. Nishakwambia neno kama hata siku moja. Unaharibu, kuna bonge la dili. Hapo ushakumiliki boda boda toka uanze uje nako. Boda boda, ushakumiliki?
Mimi boda boda mimi pombe.
Nisikilize basi, pombe sasa utakunywa mpaka utasaza. Umeona yule demu? Yule demu kaja na neema. Yaani kaja na utakiwi kuropoka, tulia hapa kuna pesa na kuomba ndugu yangu. Nipo chini ya nyoyo yako na kuomba na kuomba, tulia. Pesa ipo. Kuna milioni 30. Huyu demu wameuza nyumba kwa huko. Sasa shangazi yake alimtumia watu kwa ajili ya kumzuru, ndio maana demu kakimbia kikimbilia hapa, na hizi pesa kuna sehemu amezihifadhi. Mimi nakwambia tulia. Ushakumiliki pikipiki ndugu yangu?
Sasa wewe Bei, mimi pikipiki, mimi pombe tu.
Bas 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 bas.
Mimi hapa pombe tu. Pikipiki ya nini?
Sawa, wewe sasa utakunywa mpaka mdudu. Haki ya Mungu utakunywa mpaka mdudu. Woza sikumbi ndaizala indaba na msonjo wena. Sizani ni ngoma na Somali. Pesa ipo. Nisikilize mimi ndugu yangu, utakiwi kuwa na mapepe. Acha chachara muya, umeelewa? Pesa ipo.
Sema sikiza Bei. Mimi nimekuvumilia mpaka twende.
Umeelewa eh? Na hapo unavyoona hapa tunasubiria jua tulizame tu. Na sisi tuzame. Tulete mpunga ndani, tuhesabu. Hapa yani pesa ipo ndugu yangu. Tulia. Acha mapepe.
Ya, kwa hiyo hela ipo.
Pesa ipo. Nisikilize mimi ndugu yangu, utakiwi kuwa na mapepe. Acha chachara muya, umeelewa? Gani galala chie. Twende mwanangu.
Twende ndogo langu. Wewe jembe langu, mimi nakuamini.
Tulia basi. Ah, una haraka ya nini? Mtu sikatuleta mpaka huku. Tulia, tafute sehemu alipoweka, akiona tuondoke. Ah.
Unajua wewe una masiara sana na maisha. From nowhere tupate wapi?
Sasa wewe ndo tulie sasa. Mimi mpaka unatoa miguu yangu na kuja huku naye kuna akili yana huyu. Nafikia kitu ngopea anaweza akarudi nyumbani basi tunamfukuza.
Wewe. Ah, huyo bwana muongo bwana. Umeona sasa? Wewe umekwambia bei, wewe unaamini amini watu.
Ina maana mwana, sehemu ulipoweka upakumbuki kweli?
Lakini kumbukumbu yangu ni hapa hapa.
Sasa milioni ukumbuki sehemu ulipoweka? Ah, mwana, tuheshimiane bwana.
Yaani mdogo wangu bei unapenda sana kuamini wanawake. Nalihangaisha tu bure, mimi sasa ningekuwa nakunywa cha tatu. Je, namleta mpaka huko afu unaniambia hela hamna.
Endelea, endelea. Kwa hiyo umeamua kuniongopea, kunizalilisha, si ndio? Yaani nafikia hapo huyu ndugu yangu ambaye watu wanamuona na akili, atakuwa ndo mwenye akili, mimi nitakuwa ndo sina akili. Eh?
Fanya haraka kama hamna tuondoke. Tuondokeni sasa. Hatunasubiri nini? Wewe jembe ukamea. Umeona mambo sasa? Yaani mdogo wangu una akili.
Subiri sasa.
Nakwambia huyu jembe. Yaani bei safari hii wewe. Sasa hizi ni bebe mimi. Ongee kwa nguvu.
Ndio, natakiwa kuongea tu hapo kimya kimya.
Ah, twendeni wadogo zangu.
Twendeni, twendeni.
Twende twende.